Hadija nilikutana naye kwenye vyama vyetu, kwa sababu mimi ni mwanachama wa chama cha watu wenye ulemavu wa macho Tanzania, na yeye pia ni mwanachama, pia alijiunga. Kwa hiyo tukikutana kwenye makongamano, masemina au vikao vyetu, basi tulikuwa tunaonana huko. Sasa tulianza tu maisha ya kuweza kila mmoja kumtamani mwenzie. Baada ya kufikishiana ombi, kila mmoja lilikuwa jepesi kwake kulikubali. Na tulifunga ndoa yetu mwaka 2007, na sasa hivi Mungu ametujalia tuna watoto watano.
Maisha yenu yalikuwa ni magumu, yani ni changamoto kiasi gani au yana uwepesi kiasi gani kutokana na hiyo changamoto mlizokutana nayo?
Kila jambo mwanzo linakuwaga gumu, kwa sababu hata wewe mwandishi ulivyoanza kusomea uandishi pia ulikutana na changamoto zake, mpaka sasa hivi umezoea kazi. Na sisi pia ni hivyo, hakuna maisha yaliyokuwa rahisi kwa mwanadamu, na ukizingatia kwamba sisi kidogo tuna utofauti, maana unajua hakuna ulemavu mgumu kama macho. Ulemavu mgumu duniani macho. Lakini tumeweza kujidhatiti. Ukipiga mahesabu 2007 mpaka leo hii zaidi ya miaka 10 na lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda. Na changamoto kubwa ilikuja kwa mtoto wetu wa kwanza, lakini Mungu alitujalia mtoto wa kwanza, male mama alikuwa bado yuko hai, aliweza kumsaidia mkwe wake kuweza kumnyonyesha mtoto, kumwandaa na kumhudumia. Lakini hao wengine waliokuja, manake mtoto wetu wa pili male mama tayari ni anaumwa, basi kwa sababu maelekezo alishayajua akawa anaendelea naye mwenyewe kumlea. Kwa hiyo hao wengine kwake ilikuwa rahisi tu, wala tena hakuhitaji msaada mwingine.
Wakati mnaanza maisha na hadi sasa huwa mnapata mtu wa kuwaelekeza kwenye baadhi ya vitu ambavyo mnaona ni changamoto kwenu, au huwa mnafanyaje au mmeshazoea tu?
Kwa kifupi, sasa hivi tumezoea, hatuna tena msaada mkubwa, kwa sababu mke wangu masuala ya jikoni yupo mwenyewe vizuri, anapika. Sema tu ilivyoingia mifumo hii ya gesi kidogo, pia naye alihitaji msaada kwenye gesi, lakini mpaka sasa hivi anaweza kuimudu. Inshallah, yes. Yani kama yapo yanayomshinda basi ni madogo, na sasa hivi binti yake kashakuwa mkubwa, manake binti yake yuko form 1. Kwa hiyo sasa hivi mengine anamsaidia, lakini sio mengi sana kwamba labda tunakaa kutegemea misaada ya watu wenye kuona. Hapana, ni asilimia ndogo sana.
Lakini hiyo mwanzoni wakati mnaanza mlikuwa mnategemea mtu wa kuwaelekeza.
Yes, kwa mwanzoni tulikuwa tunategemea. Kwa mwanzoni tulikuwa tunategemea. Ndio maana nakwambia kila jambo lina changamoto. Kila jambo kwa binadamu ni changamoto, na ndio maana unaambiwa binadamu aishi kusoma mpaka anakufa. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo na kweli tulikuwa tunategemea. Ni mfano kama sasa hivi unapotuona kwamba tumeshikana mikono wenyewe, tumefika mpaka hapa kwa ajili ya kuja kujiandikisha na tunaondoka kwenda kwenye mambo yetu tukiwa wenyewe, hatutegemei mtu kutuongoza. Sema tu simulizi linabaki kwa wale wanaotutazama. Kila mtu anakuwa na maoni yake. Mwingine wale wanaona kidogo, wengine wale hapana wanaongopa, wengine hivi. Hayo sasa ni ya kwao wao. Lakini sisi tunachojua kwamba ni walemavu wa macho tuliohitimu wenyewe, tunajitegemea, tunatembea. Haina shida.
Kuna maoni ya aina gani ambayo ushawahi kukutana nayo wewe binafsi na yakakugusa kabisa, ukaona kabisa maoni ya namna gani?
Unajua maneno waga sometimes yanakera. Unaweza tu ukaenda mtu tu akaongea anahisi mwenyewe ananong'ona, kumbe anasikika kwamba wale wanaongopa, wale wanaona. Alafu ukija kuangalia kweli upo katika ile hali unaishi, si ndio? Alafu wewe mwenyewe binafsi ile hali inakukera. Alafu mtu anahisi kama wewe ile hali wewe huna. Jambo kama hilo kiukweli kwa kipindi cha mwanzoni ilikuwa linatuumiza. Unaona? Mtu unaweza kweli ukafikia hatua ukamjibu nini, lakini sasa hivi tushaona kama ni kawaida, hatumjibu mtu, sisi tunaendelea na yetu. Yeye mwenyewe anahisi hatujamsikia, kumbe tunasikia. Au mwingine anakuiga vile mnapotembea, mwingine yani kila mmoja anakuwa na nani yake. Kwa kifupi hiyo sisi tunaita unyanyapaaji. Sawa? Sasa ndo jamii tunayoishi nayo hiyo. Hatuwezi kufanya lolote. Au sometimes labda unafika barabarani unamwambia mtu naomba nivushe. Mtu anakuuliza ulinionaje au ulinijuaje kama mimi nipo hapa na wewe huoni. Umeona? Basi unaamua tu kuachana naye kuendelea na maisha mengine, kwa sababu msiharibiane siku.
Aha, okay. Sasa maisha yenu mnaendeshaje kwa maana ya kipato? Mna kazi ambazo mnafanya, mna nini?
Tunajishughulisha, tuna shughuli tofauti tofauti, lakini kwa kifupi hakuna shughuli maalum. Lakini kile ambacho Allah anachokujalia kwa siku hiyo, basi unashukuru Mungu.
Sawa, kama wanapatikana wahisani, wadau wanakuja pia, napo bado tunaendelea kuwapokea ili mradi maisha yasogee. Lakini kwa kazi maalumu bado hatuna.
Kama alivyoongea mwenzangu hapa, sisi wote ni wanachama. Tuna chama chetu cha TLB, tukutana katika chama chetu cha TLB ni wanachama wote. Kwa hiyo huwaga kuna fursa mbalimbali huwa zinatokea, na mara nyingi pia huwa tunapenda kutembelea ofisini kwetu kwa ajili ya kujua mambo mbalimbali yanayotokana na sisi, ikiwemo changamoto mbalimbali wenyewe tunajadili na kuzitatua. Lakini kwa kuna kuwaga pia na semina zinatokea ambazo zinajadili pia mambo yetu sisi watu wenye ulemavu, hususan sisi tusioona. Kwa hiyo hapo ndo tunakutana mara nyingi.
Mtu anaweza akawa na swali kubwa anajiuliza, lakini nyote hamuoni. Ulikuwaje ukavutiwa naye? Kwa namna gani yani ulivutiwa naye?
Sisi mara nyingi sana huwaga tunaangalia sauti, alafu swala la muonekano, labda kama unene mtu kimshika kama hivi, akikushika unajua huyu mnene, huyu mwembamba. Kwa hiyo mwenyewe katika masuala fulani fulani ya mapenzi mwenyewe kaka, nadhani unaelewa. Mtu kama hivi ukimshika unajua mimi nataka mwanamke wa size gani, mwembamba yes au. Kwa hiyo mwenyewe unachagua na yeye, na mimi kaangalia huyu mnene mnene kidogo anafaa. Kwa hiyo mambo mengine ya kuangalia sura unaweza kauliza nyumbani kama kweli anakupenda. Nikamwambia karibu nyumbani, nyumbani kwetu Mtogole. Kwa alipofika na mimi nikauliza mdogo wangu, nikauliza mdogo wangu, unavyoona anafaa kwa shemeji yako kidogo, sura iko vipi? Maana mtu sije kachukua mtu kumbe anatisha. Kwa hiyo akaniambia shemeji yuko vizuri, sura yake nzuri, muonekano mzuri. Kwa hiyo kama umempenda kutoka moyoni anafaa kuwa naye. Basi na mimi kwa vile nimempenda kutoka moyoni na dhamira yake ni nzuri, amekuja mpaka nyumbani kutoa barua, nikaona sina budi kumkubali. Yes.
Mchango wake kwenye maisha yako binafsi ukoje mpaka hivi sasa?
Mchango wake binafsi ni mkubwa kwa sababu huwa ananitoa kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu mimi nilivyo tu haribika macho nikajikuta tu kwenye hivyo vyama tumekutana, lakini pia alinipeleka baadhi ya sehemu mbalimbali pia kwa ajili ya kujikwamua kwa masuala ya sanaa. Nilikuwa naimba imba kidogo na mimi, kwa hiyo alinipeleka kwenye vikundi mbalimbali, nikaendelea kukuza kidogo kipaji changu cha sanaa. Kwa hiyo pia naye inanisaidia kupata shilingi kadhaa kadhaa hivi kwa kujikimu.
Familia yako sasa hivi una watoto wangapi pengine na wanakusaidiaje?
Sasa hivi tuna watoto watano, tunapo nyumbani. Wengine bado ni wadogo wadogo, lakini hawa wawili kidogo ni wakubwa. Kwa hiyo hawa wawili inakuwa ni tegemeo sana kwetu. Kwa sababu mmoja ni binti anapika, sasa hivi nilikuwa nahangaika mwenyewe jikoni, lakini kwa sasa nashukuru. Kutokana na mwenyewe nimemfundisha, kwa sasa hivi nimekuwa bosi, yeye ndo anafanya mambo yote hapa nyumbani. Kama namsaidia najitolea tu kumsaidia, lakini si sana. Mimi nataka kusema kwenye ndoa kinachotakiwa ni uvumilivu. Iwe mimi kama mimi hapa na mume wangu wote hatuoni, lakini pia kwa wengine ambao pia wanaona, kinachotakiwa kwenye ndoa ni uvumilivu, kwa sababu sisi pia tuna hisia kama za wengine. Kwa hiyo kama kuna changamoto ambazo wengine wanakutana nazo wanandoa, na sisi kwetu zipo. Kwa hiyo ni uvumilivu tu unaotakiwa katika ndoa, hakuna jingine.
Kitu gani ambacho mnacho ambacho mnadhani jamii kama ina jambo lake inaweza ikawa inawaalika, labda kama mnaweza labda kutoa elimu kama mambo ya sanaa uliyosema, ni yapi ambayo mnayo ya tofauti ambayo mnadhani jamii kupitia East Africa inawatazama na kuwasikiliza inaweza ikawa inawaita kwenye mambo mbalimbali?
Mambo mbalimbali ni kama haya ambayo ya kushiriki, kujichanganya na wengine ambao sisi binafsi huwa tunatengwa sana sana katika mikutano mbalimbali ya kushiriki, kama hivi kama hapa hivi kwenye uandikishaji wa wapiga kura, kuna maoni na sisi tunaweza tukatoa, sio mpaka yani tuandikishe, tunaweza tukakaa mtu akaja tukahojiwa tukashiriki na sisi tukajiridhisha. Lakini mtu unaweza kukuta tu jamani kujiandikisha kupiga kura, hujatajiwa wale wa nani, hujajua vizuri wagombea, lakini unakuta tu kupiga kura, yani ile siku pale pale ndo unakuja kujua nani, fulani na fulani. Sasa kama sisi hapa sasa tunamjua Ulole, lakini hatujajua wengine ni nani. Kwa hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo inabidi sisi tuwe tunashirikisha katika mikutano mbalimbali. Kushikwa mkono ni asilimia kubwa sana tunahitaji kushikwa mkono, kwa sababu kama alivyosema mume wangu hatuna ile nani maalum ya kuleta kutuingizia sisi kipato, na kwa tulivyokuambia tuna watoto watano tunasomesha, mazingira bado ni magumu, na hapa bado tuna mtoto wetu mmoja ana changamoto ya macho, huyo binti yangu niliongea form 1. Kwa hiyo inakuwa tuna changamoto mbalimbali ya miwani. Hapa yenyewe kuna miwani ambayo inahitajika, yani huwa anasoma kwa kutumia miwani. Kwa hiyo miwani inahitajika ni kama 60,000 hivi.
Anahitajika miwani. Kwa mpaka sasa hivi bado hatujanunua, lakini pia sio kama miwani tupo, tunataka hilo tatizo pia liishe, kwa sababu kwa sasa hivi anatumia miwani, lakini hatuwezi kujua mbele litakuwa kiasi gani. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania anatusikia, mwanajamii yoyote ameguswa, anaweza pia akatumia fursa hii kutusaidia kwa binti yetu, aidha matibabu na pia hata hiyo miwani kwa kipindi hiki ili aendelee kusomea.